Ko mokyigei.
Wazazi wetu wanatuhitaji.
Mokyigei sigikchok.
Anahitaji sisi hata tujengee nyumba.
Mokyigei ot ketekyin korik.
Anatuhitaji tununulie gari ambayo anatembea nayo.
Mokyigei ot kialchin karisiek chebunote.
Wazazi wetu anatuhitaji.
Mokyigei sigikchok.
Anatuhitaji tuinue.
Mokyigei kekanapten.
Wazazi wetu, wazazi wako anakuhitaji.
Mokyingei lagok sigikuk ikanap.
Wazazi wako anakuhitaji.
Mokyingei sigikuk.
Anakuhitaji uinue.
Mokyingei ikanapte.
Anakuhitaji ujengee nyumba.
Itekyi korik.
Anakuhitaji ununue gari.
Iolchi karit.
Anakuhitaji kuwe baraka kwao.
Moche iku kaberuret en ichek.
Anakuhitaji usimame pamoja nao.
Moche itonon ak icheket.
Wazazi wako anakuhitaji.
Mokyingei sigikuk.
Na hakuna siku ikifika wakati ambayo tunasema
Kot koit kasarta nekimwoe kele
Ajifanyie.
Hey, ajifanyie yeye.
ngoyochigei inendet.
Na usione mtoto akienda na gari wir, ana haja na mama yake.
Matiker ile lakwet kobore urut ak karit mamoken kame.
Huna anaishi nyumba ya kifahari, hana haja na baba yake.
Yani menye kot nebo barak lakini mamoken konda.
Na wazazi wali struggle.
Ako kikilgei sigik.
Maana kutoa sacrifice.
Amun kiinem tiseiwot.
Hakutoa sacrifice.
Amun mainem tiseiwot.
Kega so mama.
Yes, makekas mama.
Yon makinem tiseiwot akobo lagokuk
Wakati hujatoa sacrifice kwa ajili ya watoto wako, watoto wanajiendea,
kobechingei lagokuk ichegen. Kese abakomeny ak kwondanyin akoutyenin.
wanaoa na kuoa na wake zao na wanakusahau.
Kituni abakomeny ak boyondenyin akoutyenin.
Anaolewa, anaenda kaa na mume wake na anakusahau.
Mwa ng'olyotab Jehova kole kilule tibik ak werik.
Yaani Mungu anasema kwamba wanaangusha vijana na wavulana wasichana,
Akile akerebenin ikere en konyekuk.
na wanakunyang'anya ukiona kwa macho yako,
Ak iamen konyek mogornotenywan.
na ukule kwa macho utajiri yao. Yes.
Kamwaak?
Imesemeka.
Hallelujah.
Yes.
Pendi lagok kometen
Watoto wanaenda wanakuacha, na ukule kwa macho utajiri wao, mpaka useme ya kwamba wajiishie peke yao.
ak yamen konyek mogornotenywan. Kotai mwa ile ngosobchigei kityo ichegen. Ing'etu ibanan amun kikilulin amenai.
Unabaki ukiwa maskini, maana uliangushwa pasipo kujua.
Kong'eten betutab raini simanyo kwondo neya gaa, simaimu lakwet kwondo neya,
Kutoka siku ya leo, ndio mke mbaya asije nyumbani, ndio mwanaume asilete mtoto mbaya nyumbani.
kekonu tiseiwot konyo kapkorosut simakimutyi chepto kot neya.
Unatoa madhabahuni sacrifice, ndio usipate mtoto mbaya.
Anan kimut isinye chepto komut chito nesamis.
Unajua mtoto anaweza olewa na mwanaume mbaya.
Nekekere lakwet mekere 10 years en gaa.
Yaani mtoto anaenda kufungiwa umuoni miaka 10 nyumbani.
Siker kityo cheptong'ung ko yon kosirto chi en gaa.
Ndio uone msichana wako ni wakati mtu amefariki nyumbani.
Ako kikochi sheria kelenjin makirue, kiwendi ak kewek.
Na anapewa masharti ya kwamba hakuna kwenda kulala, ni kuenda na kurudi.
Amen.
Amen.
Ana koit wakati nekirebeni chepto nekisich ojaro Chepchumba.
Inafika wakati
Angen ale kebwat Chepchumba.
mimi najua umekumbuka Chepchumba.
Wendi ak kimut ak keker en uya.
Anaenda na anaenda kufungiwa, ambaye hautamuona miaka 10, na anyang'anywe simu.
Nemekere 10 years. Ak kereben simoit. Sacrifice.
This is what
Alen kose buch.
unasikia bure.
Kose buch.
Unasikia tu.
Kose weda. Wendi memo nemekere 10 years.
Yaani eda memo ataenda hutamuona miaka 10.
Ak kereben simoit nemabirun 10 years.
Na ananyang'anywa simu akupigii kwa miaka 10.
Amu me sacrifice.
Maana hukutoa dhabihu.
Ikere wera mi bitonin yon makisacrificen konyone ak kwondo chepkokoyot
Unaona yule kijana ambaye yuko ng'ambo, usipotoa dhabihu anakuja na msichana Mkikuyu,
nenyokobo komenye taban yun.
atakuja aishi huko kando.
Kiteche kot nebo koroba ak kefensen.
Itajengwa nyumba ya ghorofa na kufensiwa.
Yon iwendi ikoti wering'ung kelen kireku kweyot en gate.
Ukienda kusalimia kijana wako unaambiwa unatoa viatu kwa gate nje.
Ibore ile makiasiche.
Unaanza kusema silimzaa.
Kelen kolya mekonugei kotunin.
Yaani mbona huko unaambiwa mbona hukujitoa basi kuoe? Na ni mtoto wako.
Bore kole Cynthia kiasiche mwet kele kolya mengotun.
Cynthia akisema nilizaa kimweti, naambiwa mbona asikuoe?
Mi biik chengen konam chito.
Kuna watu wanajua kuteka nyara mtu, kumshika.
Chengen konam, ingen konam.
Kuteka nyara hivi kushika.
Bakach chepsikisa chuchok chu mongen.
Wachana na hao wakipsigisi wetu wenye hawajui kitu.
Mongen okolin, mongen.
Hawajui, hawajui.
Mongen yekichomdo chito chechu mongen.
Hawajui hata kupenda mtu, hawa hawajui.
Mi biik chengen kocham chito.
Kuna wenye wanajua kupenda mtu.
Mwa ile kecham chito.
Sema kupenda mtu.
Mi biik chemongen kocham chito.
Kuna watu hawajui kupenda mtu.
Mi ne ngocham chito kochome Kole makikere batai ker yun.
Yaani kuna mwenye akipa mtu mapenzi anampea mapenzi mpaka mtu anaambiwa kuna kuona nyuma ni mbele tu.
Kokere chito iyoe kan kityo akibore
Yaani mtu amekaa tu ametabasamu na mbele.
kinde kerichek ine.
Wewe aliweka dawa tu, aliweka tu dawa.
Kerichek ine, kerichek, kerichek, kerichek.
Kazi yako ni kusema tu aliweka dawa, hiyo ni dawa tu.
Kerichek, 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 kerichek.
Hiyo ni dawa, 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 dawa.
Itien any kerichek, kerichek, kerichek.
Utaimba dawa, dawa, dawa.
Kerichek, kerichek, kerichek.
Utaimba madawa tu.
Ibeme.
Hadi kifo kiimba dawa.
Amu my sacrifice.
Maana haukutoa dhabihu.
But ikisacrifice
Lakini ukitoa dhabihu,
kokonu Jehova biik chonomegei.
Mungu anatoa watu ambao mnashikana pamoja.
Konu Jehova bokerishek chekororon.
Anakupa mashemeji wazuri.
Konu chebo werik chekororon.
Anakupa wasichana wazuri.
Konu biik chekororon kobwa gaa.
Anakupa watu wazuri waje nyumbani.
Konu familia nekararan.
Inakupa familia mzuri.
Cham akot family ke sacrifice.
Nilikuambia kwamba kwa familia ni kutoa dhabihu.
Akot family ke sacrifice.
Yaani familia unatoa dhabihu juu yao.
Tiengei family kou steering.
Yaani familia ni kama steering.
Ngimach ikobui steering ikobui.
Ukitaka kukunja unakunja.
Imach kwa line kwendi line.
Ukitaka kuilainisha inalainika.
Kunitebengei ile oh inaweza kwa line my family.
Yaani unajiuliza kwamba nitafanya nini kwa ajili ya familia yangu.
You can sacrifice your family
Lakini toa dhabihu kwa ajili ya familia kwa jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus. Pigia Yesu makofi.
Pirchin Yesu inategemea tienge sobeng'ung.
Tiengei. Inategemea maisha yako. Una sacrifice ama ukatae.
Itinye stress anaibure.